Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kuelekea mchezo wa siku ya kesho utakaowakutanisha Simba dhidi ya Kagera Sugar, Simba wakiwa wapo huko ugenini mkoani Kagera. Tunafahamu pia wana rekodi nzuri zaidi kwa upande wa Kagera Sugar wakiwa huko mkoani Kagera. Licha ya kuelekea mchezo huo, meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema kwamba wachezaji 9 wameachwa kwa sababu mbalimbali ikiwamo kuwa majeruhi, kuugua na matatizo ya kifamilia, lakini jeshi lililopo Bukoba lipo tayari kupeleka moto kwa Kagera ili kuendeleza wimbi lao la ushindi. Wachezaji 9 siku ya kesho wanakwenda kukosekana, na hii hapa ndiyo orodha ambayo Rweyemamu ameiweka wazi. Mchezaji Bernard Morrison, Mghana huyu anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho baada ya kuacha da. Tunafahamu pia ana umuhimu mkubwa sana ndani ya Simba, lakini kwa upande wao wamemwacha kutokana na matatizo mbalimbali. Mchezaji mwingine ni Rally Bwalya. Rally Bwalya pia anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Tunafahamu pia ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba, lakini anakwenda kukosekana kutokana na matatizo ambayo aliyokuwa nayo. Lakini pia mshambuliaji John Bocco ambaye amekuwa hana msimu mzuri ndani ya mwaka huu au tangu msimu huu uweze kuanza, mambo yamekuwa ni magumu kwake, hivyo naye ameachwa ndani ya da. Lakini pia mshambuliaji Chris Mugalu naye pia anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Tangu msimu huu kuanza amekuwa majeruhi, hivyo mpaka leo hii bado hajarejeshwa, pamoja na Tadeo Lwanga naye pia anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Tunafahamu pia Lwanga ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba, lakini tayari wameeleza kwamba anakwenda kukosekana. Erasto Nyoni naye pia anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Tunafahamu pia amekuwa hana nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kipa Jeremia Kisubi ambaye kuna uwezekano akapelekwa ndani ya Prisons naye pia akaachwa da. Israel Patrick Mwenda, kijana ambaye tayari alionyesha kwamba naye ana uwezo mkubwa wa kuingia kwenye kikosi cha kwanza, hivyo naye kaachwa. Lakini pia mchezaji mwingine ni Pascal Wawa, beki kisiki huyu ambaye kuna taarifa kwamba huenda dirisha hili akaelekea kunako klabu nyingineyo. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Hao ni wachezaji ambao wametajwa kukosekana kama ambavyo nimekutajia: Bernard Morrison, Rally Bwalya, John Bocco, Chris Mugalu, Tadeo Lwanga, Erasto Nyoni, Jeremia Kisubi, Israel Patrick Mwenda pamoja na Pascal Wawa. Ni wachezaji muhimu ambao wanakwenda kukosekana licha ya Simba ina wachezaji wengi, lakini hawa pia ni muhimu zaidi. Lakini kwa upande wako, kukosekana kwa wachezaji hao, unadhani kuna kitu Simba watakikosa au bado Simba itaendelea kupambana na itapata ushindi? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.